Wakasimamisha ufalme wakati huo, kwa sababu wameona hii opinion yetu ni kama imepoteza mwelekeo.
Imepotea.
Na walipoambiwa na Yesu chenye wanafaa kufanya wakati huo, wakachukua hatua, wakaachana na hiyo opinion, wakachukua yenye Yesu amewapea. Na kwa hivyo basi leo katika mafundisho yetu tunataka kuangalia kitu gani na gani. Kwanza tutapiga magoti tuombe, ili masomo yale ambayo tumeyasoma visivyo, ambayo ni mengi mengi zaidi, Mungu aweze kutuondolea hayo, na yale ambayo tunafaa kuyasoma kwa wakati huu na yanayotufaa tuyasome, ama somo ambalo tunafaa kulisoma tupate kulisoma. Hivyo basi sijui leo nitapeana nafasi ya kuomba kwa ndugu ambaye tuongoze kuomba tunapoanza.
Tunaomba. Baba yetu mkuu mpendwa, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, kupitia kwa jina pekee ulilotupa sisi kama wajakazi wako, ili tunapokuja mbele zako tukuombe kupitia kwa jina hilo. Tunaomba ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani na haswa katika maisha yetu, ndani ya mioyo yetu, vile yanavyofanyika mbinguni. Imekupendeza kwa wakati mwingine tena kuturegesha mahala hapa, mahala ambapo tumepateua kwa minajili ya kukutafuta wewe Mungu wa pekee. Tunakuomba tunapoanza vipindi vyetu kwa siku hii, Roho wako Mtakatifu vile tumesoma atusaidie kuelewa mahala ambapo ungependa tufanye marekebisho, na tena huyo huyo Roho aweze kutuelekeza na kututia katika kweli, na tutakapofahamu ukweli kupitia kwa mafundisho ambayo yanatokana na neno lako, ukweli uweze kutuweka huru, na ukituweka huru Mfalme, utusaidie ili tusalie katika imani itakayoweza kustahimili hata na majaribu. Tusaidie Mungu wa mbinguni, kwa maana hakuna jambo lolote kwake yeye mtu anayekuja kwako akiwa na haja ya kufahamu utaweza kumficha. Ni ahadi yako kwetu, na ahadi hiyo ndiyo tunayodai katika masaa haya. Ukatubariki, na tutakapoimarika utusaidie kuondoka hapa tukawaimarishe na ndugu zetu. Ikikupendeza pia, yeyote aliyepiga magoti katika nyumba hii kwa wakati huu, usitusahau katika ufalme wako, utukumbuke. Lakini kabla hujafanya hilo, tusaidie kuelewa marekebisho ambayo twafaa tuyafanye ili kwa ajili ya kusimama kipindi kigumu kilicho mbele yetu. Mbariki mtumishi wako ndugu Yeremia anapowasilisha somo hili, sisi tunaosikiliza na yeye anayelipeana liweze kuwa la manufaa kwetu sisi sote, ili tuweze kuandalika kama watu wanaokutafuta Mungu wa kweli. Mapenzi yako yakafanyike pamoja na sisi na utuongoze sasa hata milele, ukituzuilia na yule mwovu na hila zake zote ambazo hupenda kujiinua kinyume na yaliyo mapenzi yako. Twaomba Baba uwe pamoja nasi, kwa maana hili ndilo ombi letu kwa imani kupitia kwa mwanao mpendwa Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tumeomba tukisadiki.
Amen.
Asante. Ninaona ninajaribiwa kuangalia hiyo yenye iko next, tutaishughulikia baadaye, lakini inasema when a brother receives new light upon the scriptures, he should frankly explain his position, and every minister should search the scriptures with the spirit of, tamka hiyo neno, Candor, to see if the points presented can be substantiated by the inspired word.
Spirit of candor.
The servant of the Lord must not strive, but be gentle unto all men, apt to teach, patient in meekness, in instructing those who oppose themselves, if God peradventure will give them repentance to acknowledge to the acknowledging of the truth. Kwa hivyo tunaambiwa ndugu akipata ukweli ambao anaona kabisa huu ukweli umesimamishwa na neno la Mungu, aueleze bila kuficha, kwa wazi. Nao wenye kuelezwa awe pia ni mchungaji. Mchungaji afanye nini? Asikilize bila ile roho ya nini?
Ya kutaka tu kupinga au afanye the spirit of thunder, ile ya kutaka kuchunguza vizuri, aangalie point yenye imekuwa presented kama inaweza simamishwa na neno la Mungu. Na tunaambiwa mtumishi wa Mungu asiwe mtu wa kufanya nini, wa kubishana, anang'ang'ana kuwa tu ni kupingana tu, lakini awe mtulivu, awe na unyenyekevu, awe tayari kufundisha, awe na uvumilivu na unyenyekevu, gentle na meekness. Ninajaribu kuona unyenyekevu na upole. Moja ni upole, ingine ni unyenyekevu. Na akiongea, akiomba Mungu kama pia anaweza kusaidia hao ambao wako na tatizo, akiwafundisha with me, those that oppose themselves, wenye wanapi.